Mimi kwa jina naitwa Berta Elidaima Mrema, ni mwali wa hapa nyumbani kwa upande wa baba mkwe. Sasa tulipopata kwamba kuna msiba umetokea hapa, tulikuja kabla hata marehemu hajaletwa. Marehemu alivyoletwa tu akaingizwa ndani. Alivyoingizwa ndani, tukasema jamani, tumuone. Wakasema hamna haja ya kumuona, ni mtoto mdogo. Kwa hiyo baadaye tukalazimika kwenda kumuona. Kwenda kumuona, mama mkwe alichukua tu kitenge akaongeza juu ya ile nguo, hatukumfunua mtoto. Kwa hiyo kama kuna kosa lililofanyika ni ile mtoto hakufunuliwa, ile nguo alitoka nayo mochwari ni hiyo hiyo, iliongezwa ingine juu tu akazikwa.
Naitwa Neema Paulo Gwaltu, naishi ni mkazi wa Njia Panda Himo. Tuseme tangu siku ambayo nilipokuja kuchukua mwili wa mwanangu na ukagundulika haupo, basi madaktari walitupa ushirikiano mpaka leo kupata mwili wa mwanangu. Alipelekwa Alhamisi, akaendelea na matibabu pale usiku huo Alhamisi, Ijumaa saa 5 mwanangu akafariki. Kilichoendelea, madaktari walituomba watakuwa pamoja na sisi kutafuta mwili wa mwanangu, maana kuna mtu alioenda kuzika mwili ambao hakuangalia wala kuukagua.
Kwa majina naitwa George Focus Mrema. Fariki, nilipeleka mke wangu Mawenzi pale kwenda kujifungua, wakamfanyia operation siku ya Ijumaa saa 3 usiku. Basi walipofanyia operation ile saa 3 usiku walinirudishia majibu kuwa mtoto wako mmoja amefariki. Walikuwa kwa mapacha. Walivyofariki wakaniambia nifanye taratibu za maziko, ambayo Jumamosi tarehe 11 nilifanya utaratibu wote wa kwenda kumzika mwanangu. Kwa hiyo mimi nilichofuata nilienda Mawenzi pale mochwari na kutoa vielelezo vangu kwa bana, mimi mke wangu aliletwa hapa afanyia operation, mtu mmoja alifariki, kwa hiyo nimekuja kumchukua huyu mwingine nikamhifadhi. Kwa hiyo mimi nilipewa yule mtoto mmoja ambao ni marehemu pale kutoka pale mochwari, nikapewa, nikaambiwa bwana, mtoto wako ni huyu hapa. Basi mimi kwa sababu nilikuwa nimepaniki na nilikuwa na mawazo sana, nilimchukua yule mtoto na kuja kumzika maeneo ya Mbokomu. Tarehe juzi sasa ambao ni Jumatatu saa 7 mchana nilipata simu kutoka hospitali ya Mawenzi kuwa mtoto niliyomzika siku ya Jumamosi sio wa kwangu, ilikuwa ni makosa ya pale mochwari kumtoa mtoto ambao sio wa kwangu. Kwa hiyo hivyo leo nashukuru Mungu, leo siku ya Jumatano saa 5.
Focus Salum Mrema ndio ni babu wa huyo mtoto aliyezikwa. Tukupata nafasi, tuliingia tena tukafanya sala, wamefunua tu tukamwangalia, tukafunika, tukapiga sala, tukaelekea makaburini.